Karibu sana ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Libe TZ Learning Desk. Ukitaka kusema mama yangu ni mgonjwa kwa lugha ya Kiarabu utasemaje? Yaani mama yangu ni mgonjwa kwa lugha ya Kiarabu. Ni mimi Father Liberio. Libe TZ ni shule ya Kiarabu. Ukitaka kusema mama yangu ni mgonjwa kwa lugha ya Kiarabu unasema umi maridu. Umi maridu, yani ile unakandamiza umi, yani ile i ndio mai, yani umi maridu. Twende umi maridu. Mashallah, umi maridu. Yeah. Tena kama anauma sana unasema umi maridun jidan, mama yangu anaumwa sana, ni mgonjwa sana. Unasema umi maridun jidan. Umi unakazia yani, sio umi, umi yani unapokazia ndio unaonesha mai, yani umi kule mwishoni inaandikwa y. Kwa hiyo umi maridun, mama yangu ni mgonjwa. Umi maridun, mama yangu ni mgonjwa kwa lugha ya Kiarabu. Umi maridun jidan, mama yangu ni mgonjwa kwa lugha ya Kiarabu. Umi maridun jidan. Nataka kumwambia kwamba satadhhabu mai ila sinema, tutakwenda pamoja kwenye sinema. Namwambia la umi, unaweza kusema la liana umi maridu, la sitakuja kwa sababu mama yangu anaumwa. Au unamwambia sanadhhabu ila Dar es Salaam au ila Mwanza ghadan, kwamba tutakwenda kesho Mwanza au Dar es Salaam pamoja. La, umi maridu inatosha tu, hilo ni jibu fupi tu kwamba umi maridu. Tena kuuliza bana, tutakwenda Dar es Salaam pamoja kesho au tutasafiri kwenda Mwanza au tutasafiri kwenda Kigoma pamoja kesho? Mwambie la, umi maridu, hapana, mama yangu anaumwa. Subscribe, share, comment, tuko pamoja. Asante sana.